Kazi ya uopoaji wa miili mitatu ya uchimbaji wa madini ya Tanzanite waliopoteza maisha baada ya kuporomokewa na kifusi cha udongo katika mgodi wa JW unaomilikiwa na kampuni ya Tanzanite ulio Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara inaendelea, ambapo mpaka sasa miili ya watu wawili imeshapatikana. Tunarejea tena kwa Jamila Omar.
Tukaenda tukapiga kazi yetu, tukapiga kama moto tano. Tulimaliza kazi, tukashauriana pale chini wote mtu nne, kwa sasa tufanyeje? Majamaa zangu akaniambia twendeni juu, maana sasa hatuna hata chakula wala kitu chochote.
Ni majira ya saa 12 jioni ndipo mwili wa kwanza wa mmoja wa wachimbaji hao Saidi Mgosi unafanikiwa kuopolewa na kufikishwa juu ardhini, zoezi ambalo lilichukua zaidi ya saa 11, huku kazi ya kunasua miili iliyobaki ikionekana kuwa ngumu kutokana na nafasi ndogo iliyopo katika eneo hilo.
Wenyewe walikuwa wamekwama kwenye kifusi kwa juu zaidi, kwa hiyo tulazimu kuweza kuchukua pipe na kuanza kuchokonoa kwa juu ili kuweza kupata ile eneo ambalo wapo. Tunachomshukuru Mungu kwamba kufikia muda tuliweza at least kuona miguu inaonekana. Baada ya hapo tulianza kufanyaje, kumvuta mmoja mmoja, hatimaye tumeweza kumpata huyu mmoja.
Benedikti Gidishi, mchimbaji aliyenusurika na mauti hayo, anasema walizama katika mgodi huo kwa muda wa siku 5 kinyemela kwa njia ya panya, shabaha ikiwa ni kutafuta riziki, kabla ya wenzake kukutwa na mauti hayo, na walipokuwa wakijaribu kutoka walijikuta wakiporomokewa na kifusi hicho.
Mimi ndo mtu wa kwanza kwenda kuchukua hiyo kifusi. Ile kifusi kanirudisha mpaka chini. Ilivyorudisha mpaka chini, nikamwambia majamaa zangu hapa hapafai, tafuteni sehemu nyingine pa kutokea. Wakaniambia hapa hapo ndo panafaa. Tukashauriana pale, basi nikamwambia kama panafaa tangulieni basi, nendeni na nyinyi mkazame, maana mimi si nimetoka kule. Nilivyochokonoa sasa, ule udongo ukao unashuka kwa fujo sana, kwa kasi, mpaka mimi mwenyewe pale chini kanikuta kwa chini ule udongo. Ule udongo ukao umejaa, inataka kufunika mpaka ile njia tuliyotokea. Sasa mimi nikasema ngoja mimi nichomoke, maana naona kama wale watu wameshazidiwa kule, alafu na huku tena udongo unazidi kupanda.
Wachimbaji wengine waliopoteza maisha ni Hemedi Kahela, Saidi Mgosi mkazi wa Bomang'ombe, Dominic Chidudu Laiza mkazi wa Songa Mbele na Khalid Juma mkazi wa Bomang'ombe. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.